Bahati mbaya sana, lakini nafikiri nchi yetu ni ya utawala wa sheria, kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake. Lakini mimi nikupe pole, uwe mtulivu, mtegemee Mungu. Lakini viongozi wetu wote wakuu walisikitishwa sana walipoona kwenye mitandao, kwa sababu maelekezo yao ni kwamba lazima tupige vita unyanyasaji wa aina yoyote ile, haswa wa wanawake dhidi ya wanawake na unyanyasaji dhidi ya watoto. Yaani huo ndio mwelekeo wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Waziri Mkuu na viongozi wote nchini. Na sisi, mimi nitumie fursa hii kusema kwamba jamii tuwajibike, kwa sababu kama iliyomtokea Jacqueline, yeye alikuwa na mpenzi wake, bwana yake au mume wake ndio aliyemfanyia matendo haya. Lakini katika nchi yetu hakuna mtu aliyeko juu ya sheria na hakuna mtu mwenye kibali cha kumnyanyasa au kumtesa mwenzake kwa namna yoyote ile. Ndio utaratibu wa nchi yetu. Na mimi nasema jamii kokote kule kwenye dalili na kuna mwelekeo, basi tupeane taarifa ili tuweze wakati mwingine kudhibiti na kuepusha madhara. Kwa hiyo niombe jamii tushirikiane, na haswa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Kuna baadhi ya maeneo vitendo hivi vimeanza kuwa sugu. Mimi niseme yoyote yule serikali ambaye tutapata ushahidi au tutahisi anaelekea kwenye kunyanyasa, awe ni mwanamke, awe ni mtoto, awe ni mtu yoyote yule, hatutakuwa na mzaha na hilo. Hatutakuwa na mzaha na hilo. Na ndio maana tulisema ndani ya siku chache hizi, tulisema huyu bwana tutamtafuta mpaka tutampata. Sasa kuna maneno yanazunguka, sijui mwana CCM na nini. Wana CCM ni kama imani tu ya kidini au ya nini. Wana CCM hautoi kibali cha mtu kufanya uhalifu, hata kama sio mwana CCM, wala dhehebu, wala kabila, wala jinsia, wala hali ya mtu haitoi kibali cha kumdhuru mwenzako.
Lakini tukafanikiwa kumpata jana maeneo ya Himo akiwa amejificha, lakini inaonekana alijificha kwa mchungaji mmoja wa kanisa. Tuliweza kutrace sehemu alizokuwa anapitia na tunashukuru sana kwa ushirikiano tuliopata na mkoa wa Kilimanjaro. Tuliweza kumtia mbaroni mheshimiwa, na kama ulivyokuwa umetusisitizia kwamba tuhakikishe hili linakamilika kwa haraka sana. Labda nikuhakikishie tu mheshimiwa, kwa maelekezo yako, lakini tunatarajia kwamba kesho mara moja tulipeleke kwa mwanasheria wa serikali baada ya kukamilisha taratibu zingine ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mheshimiwa. Niliona nitoe kwa ufupi tu yale maelekezo uliyotupatia na hatua ambazo tumezichukua mheshimiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko mbaroni na hivi ninavyozungumza mahojiano ya kina yanaendelea mheshimiwa.
Nurudini Ayubu, naishi hapa Mwanza. Changamoto za hivi zimo kwenye ndoa. Unakuta mwanaume ametoka nje ya ndoa, mwanamke anakuja anakasirika, akimgusa tu kidogo ndo ugomvi unaanzia hapo. Mwanaume anaenda huko anakunywa madawa ya kulevya haya na nini na madawa ya unga nini, akirudi mwanamke akimsema kidogo tu ni kosa. Kinachotokea wewe ni kujibizana, kujibizana ndo kupigana, kupigana yale madawa ya mtuma mtu kunyofolewa macho, viungo vya mwili kuanza kuviasili na kumsababishia umauti wa haraka haraka. Alafu hawa vijana kuja kuona umeoa mwanamke, uhakikishe akili yako imetulia. Sio naoa wewe una mawazo, huna hela, huna kazi, huna nini, unakimbia kuleta mtoto wa mtu. Hatimaye utajipelekea, unakuta anakuchanganya kidogo, unakimbilia kuvuta unga.
Mimi naitwa Revocatus John Tamizigiro. Pia mimi ni bodaboda. Right, unaweza kumwambia mzazi endapo kama mke wako amekukera ana wazazi wake. Eh? Mimi niombe vijana, umeoa mwanamke, hakuna haja ya kupigana. Una mama yako, una baba yako, yeye ana mama yake, ana baba yake, nenda kwa baba yake. Na? Mama, mke wangu ni moja mbili tatu, mnanisaidiaje kwa hili? Napomwambia hili hanielewi, na bado mimi nampenda, kuliko kuchukua jukumu la kuchukua mapanga, kutoboa macho, kung'oa meno. Jela inakuhitaji. Eh? Jela endapo watamshauri wazazi wake au wazazi wako, utasikiza unachokisema kitu gani. Kama ataendelea, hakuna haja kupigana. Unaweza ukanyosha mikono tu kwamba bwana, mimi nimeshindwa.
Kwa jina naitwa Amina Rashid Ibrahim. Matukio ya ukatili kwa wanawake dhidi ya waume zao yamekuwa ni mengi, yaani sio hili tu, yaani yamekuwa mengi. Sasa hii tukio inakuwa sio vizuri, sio vizuri kabisa. Kama mwanamke amekushinda tabia zake, mrudishe ulikomtoa kuliko kumfanyia tukio. Hata kama atakuwa labda anakosa amelifanya, haina haja ya kumpiga hadi kumtoa macho. Ni kwamba ni pale unamfanyia ukatili wa hatari. Ni bora kama amekushinda unamrudisha kwao, unachagua mwanamke mwingine unaoa. Na pia hata sisi kwa wanawake, kishaona maisha yameshakuwa magumu, kishaona mwanaume akija huko ni kipigo, mama, hakuna njia nyingine ya kufanya. Unachukua cha kwako, kama ni watoto unahega, unaondoka, sababu utakuja ung'ang'anie ndoa, mwisho wa siku ndio hivyo madhara yanakuja, unabaki kipofu, yeye anabaki anaendelea na maisha yake. Mimi naona kwenye ndoa sasa hivi ni uaminifu tu. Uaminifu kati ya mke na mume umekuwa ni mdogo, na mapenzi na yenyewe sasa hivi kulingana na utandawazi umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo wanandoa nawashauri, kama mmeamua kupendana, mmeamua kuishi pamoja, basi iwe ni kwa pamoja na kwa upendo. Unakuta mwanaume anakuwa sio mwaminifu kwa mwanamke, mwanamke pia sio mwaminifu kwa mwanaume. Kwa hiyo ile inaenda kuleta migogoro kati ya hizo ndoa, lazima matukio yatokee.
Mtazamaji wa News Update Media, haya ni maoni ya wananchi kutoka jiji la Mwanza juu ya tukio zima lililotokea jijini Arusha ambapo mwanaume aliweza kumtoboa macho mke wake lakini pia kumng'oa meno, ikiwa ni sehemu kama vile ya ukatili wa kijinsia, ambapo wananchi wa jiji la Mwanza wameweza kuzungumza mambo mengi zaidi, ikiwemo wanawake kwa wanaume wakiweza kukemea zaidi tukio hili na kuweza kuwashauri vijana ambao wanajikita katika swala zima la ndoa kuwa na umakini na kuweza kujua kabisa kwamba wako tayari kuweza kuwa kwenye ndoa, kwa sababu matendo kama haya yanatokea kutokana na watu kukosa ile uvumilivu, kukosa kutokana na hali nzima ya maisha, unakuta mtu hajajipanga, lakini inapelekea sasa mwisho wa siku kuweza kufanya vitendo kama hivi. Kwa hiyo wananchi kutoka jiji la Mwanza wameweza kulizungumzia jambo hili kwa undani zaidi, ambalo limeonyesha kabisa mwanamke ameweza kutobolewa macho, lakini pia kuweza kung'olewa meno na mumewe kwa makosa ambayo yeye mwenyewe wanajua katika familia yao. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.